Kabla ya kwenda Switch nilikuwa nasoma kwanza, sababu mimi studio yangu ya kwanza kwanza kazi serious, yani hiyo kuweza na monitor, speaker, mixer, sound card ilikuwa kwa Quick Rocka.
Mm. Mm. Oh.
Yeah, ndo first time yani studio ya kwanza.
Oh, okay.
Straight up, straight up.
Shaona,
Mm.
True talk.
sababu toka nitoke shule yani, sababu mimi nilikuwa shule, nilikuwa home, nilikuwa na home studio tu ambayo ni laptop, speaker tu ya kawaida, radio tu, unajua ile ki home home.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na vibes za kutengeneza beat tu nikiwa home, unajua tu home Chuga.
Home ni wapi? Okay.
Yeah. So baada ya hapo
Mm.
Asili.
Mm.
shaona, baada ya hapo ndo nikaja kwa Quick pale.
Mm. Okay. Quick alikufahamu vipi?
Yeah. Ah, Quick kukutana naye first time mimi nilimpelekea beats kwa sababu mimi nilikuwa najua najiamini natengeneza beats, ushaona.
Mm. Okay.
Baada ya kusikia stories za Narili kaondoka pale, sababu nilipata story kwamba Narili alikuwa anafanya kazi pale, then akaondoka.
Mm. Okay. Mm.
Nikaona nitumie opportunity labda naweza nikapata nafasi.
Okay.
Kwa bahati nzuri Mungu alisaidia nikapata chance kufanya kazi na Quick Rocka.
Mm.
Mungu amesaidia tena nilipokuwa mnene
Sawa sawa sawa.
Uneneni.
So ulimtumia beat ambazo alizifanyia ama zilikuwa kama nini, kama interview kwamba
Che.
Yeah.
okay umepita.
Yeah, okay.
Okay.
Ah.
Na kazi ya kwanza kabisa ni kama Luffa ilikuwa ni ipi? Kwa kweli.
Kazi ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni Mziwanda Birima. Na hisi watu wengi hawajaifuatilia, hawajajua kama nani katengeneza.
Yeah, kweli. Okay.
Birima ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kabisa nimefika kwa Quick Rocka.
Mm.
Birima, Mziwanda, baada ya hapo zikafuata ngoma nyingine.
Mm.
Mm.
Bilima ni nyimbo tofauti sana na zile ambazo zimecatch na tunazifahamu.
Yeah.
Tunafahamu kwamba Luffa ni Mnyamwezi zaidi, eh?
Ilifika sehemu fulani lakini ilifika mi natengeneza type aina tofauti za type za beats.
Oh, okay.
Afro pop, shaona, trap beats, shaona, hip hop, raga, raga dancehall, shaona, na aina nyingine za muziki.
Mm. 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 Okay. Mm.
Everything.
Okay.
Yeah.
Nani alikufundisha hizo labda kufanya mixing, kutumia softwares nini?
Ah, okay. So kuna mtu muhimu sana ambao mimi mwenyewe siwezi kumsahau katika maisha. Chiza Brain ni mtu mkubwa sana kwangu kwa sababu kwanza kujifunza muziki mwenyewe nimeanza kwenye mtandao, internet nini, shaona, YouTube, kufuatilia zile tutorial jinsi ya kunani.
Mm. Ah, cheza. Mm. Oh. Mm.
Pia mimi nimekaa sana church, kwa hiyo najua kuplay kidogo piano, bass guitar na baadhi ya instrument zingine, lakini hasa hasa zaidi ni YouTube.
Oh. Okay. Mm.
Kwa muda mwingi niko
Okay.
Tutorial.
tutorial, nini naangalia jinsi ya kutengeneza beats, jinsi ya kutumia program.
Mm.
So nilikuwa na kitu ambacho ni kingine cha ziada. Sasa mimi napenda sana kufuatilia vitu vya kujiongeza mwenyewe.
Okay. Mm.
Ni hivyo.
Okay.
Baada ya hapo nikakutana na Chiza Brain ndo ambao alinielekeza vitu vingi sana kuhusiana na muziki, kuhusiana na software, mixing, mastering na vitu vingine.
Okay. Okay. Mm.